Imani yangu uko poa sana na unaendelea na harakati za hapa na pale kuhakikisha kwamba mfuko haukauki wala tumbo haliungurumi kwa njaa. Kilanja wajanja, niko tayari kuweza kukupa updates zote zinazoendelea, na updates zote hizo unazipata katika chimbo la kijanja ambalo ni Ga Power TV. Hapo unapoisikiliza unaweza kumshauri na mwenzako kwamba atafute Ga Power TV katika social platforms zetu ili kuweza kuhabarika na kuweza kupata taarifa na updates zote ambazo zinaendelea. Hivi unafahamu kwamba Madison Square Garden ni miongoni mwa kumbi maarufu na kubwa sana huko New York nchini Marekani? Lakini ukumbi huu una uwezo wa kubeba watu takriban 20,000 au unaweza kusema unaweza kubeba watu 20,000 na pointi pointi zake kadhaa. Lakini historia bana inaonyesha ni wasanii wachache sana na maarufu, yani sio wachache tu, ni wale maarufu ambao ndio waliweza kufanikiwa kuujaza ukumbi huu, ambapo wao kwa uchache wao na umaarufu wao ndio pekee walioweza kuujaza ukumbi huu na kusababisha ukumbi huu ukaweza kufurika, yani kwa namna moja au nyingine. Miongoni mwa wasanii hao ni Adele, Michael Jackson, Wizkid, Jay-Z, Rihanna pamoja na Justin Bieber. Lakini kwa bara la Afrika bwana, Wizkid pamoja na Burna Boy au wanamuita The African Giant waliweza kutuwakilisha vizuri na kuweza kuwa ni miongoni mwa wasanii maarufu sana walioweza kujaza ukumbi huu wa Madison Square. Hasa inaaminika kwamba Nigeria ndio inaongoza kuwa na watu wengi sana duniani, hivyo husaidia kujaza show za wasanii kwenye matamasha makubwa sana duniani kama Uingereza, Marekani, Ufaransa pamoja na nchi nyingine. Hasa swali linakuja sehemu moja ni kwamba je, unahisi wanaojaza show za Nigeria ni raia kutoka Nigeria pekee au ni raia kutoka hata nchi zingine ambao wanapenda kazi tofauti tofauti za wasanii ambao wanazifanya? Sasa unachotakiwa kukifanya wewe ni kudondosha comment yako hapo ili tuweze kujua wewe kwa upande wako unaonaje. Je, wengi wa raia wa Nigeria ndio ambao wanakwenda kusupport shows zinajaa au pia ni support kutoka kwa fans ambao wanatokea katika nje ya mipaka ya Nigeria? Usitoke na ukae hapo hapo na uendelee kucomment, kulike na kushare, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Ga Power TV. Pia unaweza ukabonyeza alama ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata updates zote ambazo zinakwenda kuendelea. Kilanja Wajanja nipo kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na kukupa burudani na kukupa taarifa zote ambazo zinaendelea katika kila kona ya dunia. Usitoke, keep watching Ga Power TV. Na hapo ulipo mshtue na mwenzio kwamba wajanja wote tunakutana Ga Power TV, na kama hana bando basi una hotspot kijanja ili kila mtu aweze kuhabarika. Hii ni Ga Power TV, Ga Power kwa ajili ya taarifa. Usitoke, keep watching Ga Power TV.